Mtazamaji, karibu sana kwenye GraceUnderFire. Mimi naitwa Ebeni Mitimingi na nikukumbushe tu kwamba hapa huwa tunakutana kwa ajili ya kusikiliza shuhuda za watumishi wa Mungu, mambo waliopitia, safari yao kimaisha mpaka sasa wanaendelea kumtumikia Mungu. Yapi hasa ambayo yaliwahi kugusa maisha yao, pengine ndio yalichochea wakawa watumishi ama yali piga piga msasa mahali fulani mpaka wakafika hapo walipofika. Kwa nini tunaita GraceUnderFire? Maana yake ndani ya neema wakati mwingine kuna majaribu pia, kuna changamoto, lakini hizo zinatuimarisha na tunasonga mbele. Kwa hiyo nikukaribishe tuweze kujifunza kwa pamoja kupitia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu ambaye nitakuwa naye siku ya leo. Nitampa nafasi ajitambulishe, atataja majina yake na cheo chake, anapatikana wapi, na moja kwa moja atueleze safari ya utumishi ilianzia wapi. Alianza tu akawa mtumishi au kuna safari huko nyuma, makuzi yake yalikuwaje mpaka hapa alipofika sasa hivi?
Kwa majina ninaitwa Eliezer Mtendo Mtenda, nimeokoka na ni mchungaji wa kanisa la TAG Msangani Nia Njema Kibaha.
Oho, Nia Njema. Nimependa hilo jina, Nia Njema. Hongereni sana kwa huduma.
Tunamshukuru Mungu.
Sawa. Mchungaji, bila shaka kuna wakati ulifika ndio ukawa mchungaji, lakini tuzungumze maisha yako ya kabla ya utu uzima. Kulikuwa kuna chembe chembe za utumishi huko ulipokuwa mdogo au haya mambo yalikuja tu baadaye?
Kati nikiwa mdogo sikuwa na chembe chembe kabisa za utumishi.
Familia yako ilikuwa ni familia ya namna gani?
Familia yangu ilikuwa ni ya Kikristo, lakini mama mzazi alikuwa dhehebu lingine na baba mzazi alikuwa dhehebu lingine. Na katika watoto wa mzee wetu anajulikana kwa jina maarufu Sifike, wote wakubwa na wadogo zangu walibahatika kubatizwa kwenye madhehebu hayo. Lakini katika familia ya mzee Sifike mimi peke yangu sikubahatika kubatizwa wala kupokea kipaimara.
Sawa, ni mkoa gani hiyo?
Mkoa wa Iringa,
Mkoa wa Iringa, wilaya?
wilaya ya Iringa vijijini, yani vijijini.
Aha, sawa. Ninyi ni watoto mmezaliwa kwenye familia moja. Imekuwaje hao wengine wanabatizwa, wewe shida nini?
Hilo jambo nilijaribu kulitafakari na kulichunguza baadaye, sikuweza kuelewa picha hasa kamili tatizo lilikuwa ni nini, kwa sababu hawa wakubwa zangu walibatizwa kwenye dhehebu la babangu na hawa wadogo zangu walionifuata walibatizwa kwenye dhehebu ambapo walikuwa wanaabudu mamangu.
Wewe upo katikati hapo, ni kama umesahaulika hivi.
Mimi ni kama nimesahaulika hivi. Na ilipofika niende na mimi nipokee ubatizo kwenye dhehebu la babangu, nilikataliwa kwamba baba yangu hayuko kwenye ndoa ya dhehebu moja. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye ninayumba. Naweza ni
Imekuwaje hawa wengine imekubaliwa, wewe kwako imekataliwa?
hicho kitu hata huwa sijui kuna siri gani. Basi nikawa ni mtu ambaye sijulikani, naweza nikaabudu wapi, na makuzi yangu yakakuwa hivi. Yeah.
Sawa. Umekulia kwenye mazingira hayo. Maisha yenu ya kifamilia pale nyumbani yalikuwa ni maisha ya namna gani? Baba anasali kwingine, mama anasali kwingine, kuna watoto wamebatizwa huku, kuna watoto wamebatizwa huku, wewe uko katikati. Maisha yako ya kusali ilikuwa unachagua tu leo ngoja niende kwa baba kesho niende kwa mama, au maisha yalikuwaje? Na wazazi walikuwa pamoja?
Yeah. Wazazi walikuwa pamoja na eneo ambalo lilikuwa ni la wazazi wetu, hilo dhehebu la ambako yuko babangu huko, yeye ndo aliyetoa liweze kujengwa hilo kanisa.
Aha.
Kwa hiyo lilijengwa karibu na nyumba yetu kiasi ambacho kiongozi wa ibada anaweza akawa endesha kule misa, ukiwa nyumbani unasikia kila kitu.
Aha.
Na dhehebu ambalo alikuwa anaabudu mamangu lilikuwa ni mbali kidogo, ukitaka kwenda inabidi ufunge safari kidogo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukawa unasali zaidi kwenye kanisa la baba.
Nilikuwa nasali kanisa la baba, lakini sikuwa hasa mshiriki pase. Nilikuwa naenda mara moja moja. Na kilichokuwa kinanivuta sana pale ni utaratibu ule wa ibada ambao kiongozi wa hilo dhehebu alipokuwa anaendesha, namna alivyokuwa anaongoza wakati huo, ibada zilikuwa zinaendeshwa Kilatini. Kilatini.
Kilatini?
Ndio.
Hebu tufafanulie.
Yaani ile misa wakati inaanza, yule kiongozi kuna maneno ya Kilatini ambacho alikuwa anazungumza. Sasa zile sauti ambazo alikuwa anazungumza kwangu mimi nilikuwa nazipenda sana.
Burudani kabisa.
Burudani kabisa. Kiasi ambacho kilinifanya niwe napenda kuenda kuabudu hapo. Na mwisho wa siku moja nikiwa shule ya msingi, nadhani darasa la 3, nilienda kuchukua ile kengele ya kule kanisani, nikaileta nyumbani kwetu, tukajenga kijumba cha kitoto. Nikawaita vijana wenzangu, nikamwambia tunaabudu leo hapa, mimi ndio nawaongoza ibada.
Una umri gani hapo?
Wakati huo nilikuwa na miaka kama 9 au 10.
Umewavuna wenzako huko mtaani, umesema njooni msali hapa kuna ibada.
Yeah.
Na kengele ilikuwa ya namna gani hiyo ambayo umeichukua huko?
Kengele ilikuwa ni ya limu ya gari.
Uliwezaje kuisukuma kuileta?
Kuna limu fulani kabla ile kubwa, kuna ndogo yake alikuwa anavalisha yale magari ya zamani. Na nilipoichukua kwa kweli walipata shida pale kanisani kwa sababu wiki nzima wanaitafuta waioni. Lakini baadaye wakaja kugundua kwamba mimi nimeichukua na itumia huko. Na nilipewa onyo kali.
Kwa hiyo ulikuwa unaitumiaje? Wewe umeleta kengele.
Yeah.
Unaowaita mara nyingi wewe unawaita kwa mdomo mwenyewe, bwana fulani twende pale tukae tusali. Sasa kengele ulikuwa unaitumia kwa ajili ya nini?
Ile kengele kwa sababu ya matumizi ya kule kanisani, kigongwa kengele watu wanajua ni muda wa ibada. Na sisi kama kipindi hicho tulikuwa watoto, tulikuwa tunacheza sehemu moja. Sasa kuonyesha wakati huu ni wakati wa ibada, kinachokujulisha unawagongea kengele.
Unawagongea.
Kisha gongea wanakuja.
Kwa sababu ulishawapa taarifa, jamani kigonga mnakuja. Na walikuwa wanakusikiliza.
Hawananisikiliza vizuri.
Sasa wakifika hapo ibadani wewe unafanyaje?
Nikifika hapo ibadani mimi naongoza kwa kuigiza. Kama nilivyokuwa nampenda yule kiongozi anavyoigiza, yani anavyofundisha kwenye ile ibada. Hata kama nakosea maneno au sijui maana yake, lakini mimi kwangu najisikia vizuri kabisa. Basi ikawa maisha aina hiyo, lakini nilikuwa kama mtu ambaye sina maongozi hasa ya imani yangu.
Aha. Kengele ilikuja kurudishwa.
Ilikuja kurudishwa.
Na hebu tuelezee hiyo siku kengele inabainika ipo kwako na wewe ndio uliichukua na sasa unapewa onyo na inarudishwa. Hiyo siku ilikuwaje?
Hiyo siku mimi sikujua kama wamekwisha kugundua hiyo kengele nimeichukua mimi, sababu hatukuwa mbali na kanisa kama nilivyozungumza, mzee ndiye aliyetoa hilo eneo. Kwa hiyo mmoja ya viongozi pale kanisani walikuja siku hiyo wakatukuta tuko kwenye hiyo ibada ya kuigiza. Basi wakatukamata pale na wenzangu wengine wakakimbia, mimi sikufanikiwa, wakatuchapa fimbo. Mwisho wa kuchapwa wakachukua ile kengele wakaenda nayo kanisani. Ikawa mwanzo na mwisho. Toka siku hiyo nikaogopa kuchukua tena kengele.
Sawa, hapo una miaka 9.
Ndiyo.
Maisha yaliendeleaje? Maisha ya nyumbani, maisha ya shule. Lakini pia nyumbani walikuchukuliaje ilipobainika kwamba wewe ndio ulichukua kengele ile na ukatumia unafanya ibada na wenzio na mpaka yakatokea yaliyotokea? Walikuchukuliaje na maisha baada ya hapo yaliendeleaje?
Kwa kweli wazazi wangu naweza nikasema hawakunichukulia chochote, kwa sababu hadi kufikia wakati huo upande wa babangu mzazi akawa haendi tena kuabudu. Upande wa mamangu anakwenda kuabudu. Kwa hiyo ni kama wao ambao hawakushikamana katika imani, kila mtu kivyake, na sisi kama watoto tukawa huru zaidi. Kwa hiyo hakuna onyo lolote ambalo labda nilipewa silikumbukia.
Mwanzoni umetuambia kwamba baba yako alitoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
Ndio.
Imani kubwa hiyo, kutoa eneo.
Ni kweli.
Mtu mwenye imani ya kiwango hicho inawezekanaje from nowhere, yani ghafla tu Ameacha kwenda kanisani?
Ya, sijajua hasa siri yake ilikuwa ni nini, lakini alifika mahali alipotoa hilo eneo. Kimsingi labda nielezee enzi za nyuma, wakati wa ujamaa, watu walikuwa wanatolewa huko ndani ndani, wanasogezwa kwenye mji. Kwa hiyo kanisa kabla halijafika hapo lilikuwa ndani ndani huko. Kwa hiyo wakalitoa kule wakalileta hapa. Walipomuomba mzee, mzee akawa ni kama amepewa eneo lingine sehemu nyingine kwa kupisha lile kanisa lijengwe pale. Lakini katika makuzi yangu sijawahi kumuona mzee akiingia kwenye kanisa kwenda kuabudu.
Okay.
Lakini najua ndiyo sehemu lake.
Aha. Sawa sawa. Maisha yaliendeleaje?
Maisha kwangu mimi kama binafsi niliendelea kwamba sina mahali pa kuabudu, na nikakuwa hivyo. Baada ya kumaliza darasa la 7 nikakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ameokoka. Akaanza kunieleza habari za Yesu.
Ukiwa nyumbani, ukiwa umeenda kucheza, ukiwa unafanya kibarua, ilikuwa kwenye mazingira gani? Na ulikuwa na umri gani?
Wakati huo nimeshaondoka nyumbani, nimeshaenda Iringa mjini.
Nini kilikuondoa nyumbani?
Kiliniondoa nyumbani kwa maana ya utafutaji. Kwanza nilikuwa na mjomba wangu ambaye alikuwa Iringa mjini engineer. Akaniambia njoo huku nikufundishe. Na ndipo nilipoenda kwa mjomba wangu nikaanza kukaa naye pale.
Hapo una umri gani?
Hapo nakwenda miaka 10 na nadhani 14 sasa. 14. Basi aliponiita pale, kama kawaida pia nilipofika mjini nikapata marafiki. Kwa hiyo kukawa na mkutano wa Injili unahubiriwa eneo moja. Na sisi kama vijana tunajiona tuko mjini, basi tukahudhuria kwenye ule mkutano. Mwisho mhubiri wakati anahubiri anaita watu waje mbele kuokoka. Sisi tukawa kama tunamcheka.
Okay.
Wakati tunamcheka baadaye tunaondoka. Na kwa sababu tulikuwa kundi, kwa kweli hakuna aliyeokoka. Ila ninakumbuka kuna siku nilikuwa peke yangu.
Kwenye huo mkutano?
Sasa hapo sio kwenye mkutano.
Okay.
Nimeondoka hapo, nimeachana na lile kundi Iringa, nikaja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam,
Kwa nini kutoka Iringa kuja Dar es Salaam?
nilikuja kwa ajili ya kufanya kazi.
Kwa mjomba kule ilikuwaje? Maisha ya kazi yalikuwaje mpaka ukaamua kubadilisha?
Kule kwanza niliona ile kazi ni kama haina maslahi. Nikaona ni bora niondoke niende sehemu nyingine.
Da, sasa kwa nani?
Da, nilifika kwa shangazi yangu eneo la Mwananyamala. Shangazi yangu naye akanifanyia mipango, nikaja Kibaha Tumbi. Nilipofikia pale ilikuwa ni kanisa la watu waliookoka wanaabudia shuleni. Na mimi nakaa karibu na shule. Akaja mtu mmoja ambaye ni mtu wa,
Kibaha umekuja kwa nani?
nimekuja kwa ndugu yangu
Okay. Alikuwa anakaa Kibaha sehemu gani?
Kibaha Tumbi hapo. Kwa hiyo wakati naishi pale na yeye alikuwa ameokoka, ila baba alikuwa hajaokoka kwenye nyumba. Huyu mtu mmoja alipo na nini, nakumbuka ni mtu wa Iringa, ni askari. Alipokuja pale akanikuta, akaanza kunishuhudia maneno ya Mungu. Wakati ananishuhudia maneno ya Mungu, ikabidi mimi nikamjibu kwa kumkatisha. Nikamwambia siwezi kwenda kanisani kwa sababu nguo zangu zote zimeloa maji, hazijakauka. Yule mtu hakuwa mbishi, akaondoka akaenda kuabudu. Zamani zile walikuwa wanarudi kuabudu saa 10 tena jioni Jumapili. Wamemaliza ibada saa 7, saa 8 akaja nyumbani. Na mimi nilipanga kwamba saa 7 nitakuwa nimemtoroka. Kwa hiyo akawa ameniwahi. Kuniwahi yule bwana akaanza kuzungumza na mimi hadi ilipofika saa 10 akuniachia.
Yes.
Yeah.
Alikuwa anakueleza nini?
Alikuwa ananieleza habari za Mungu.
Lakini wewe ulikuwa unamwamini Mungu au shida ilikuwa wapi?
Wakati huo kimsingi nilikuwa ninamwamini Mungu, lakini maisha ninayoyaishi yalikuwa ni tofauti.
Aha.
Yeah.
Kwa anazungumza nawe kwa habari ya kubadili maisha yako.
Ni maisha yangu.
Ulimuelewa?
Kwa sehemu nilikuwa namuelewa, kwa sehemu nilikuwa nashindwa kuamini.
Kwa mfano wapi palikuwa panakutia shaka kwamba
Mahali ambapo palikuwa pananitia shaka ni pale alipokuwa anasema Yesu anaokoa, anaweza ukimtegemea. Huwezi kutegemea tena waganga wa kienyeji. Hicho kitu kilinisumbua sana,
Kwa nini?
kwa sababu mimi nilikuwa naishi na hirizi.
Aha.
Yeah.
Na ulikuwa unajua huo ndo msaada wako.
Nilikuwa najua huo ndio msaada wangu, na ndivyo nilivyokuwa nimeelezwa.
Ni hirizi ulioitafuta mwenyewe au ni tangu utoto?
Hiyo hirizi sikuitafuta mwenyewe, nilitafutiwa na mama yangu.
Aha, ukiwa na umri gani?
Sikumbuki sawa sawa, lakini wakati huo nimeshatoka kwa wazazi, niko kwa mjomba wangu huku mjini. Nilikuja kuumwa. Nilipoumwa nikaenda nyumbani, mama yangu akanipeleka kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akasema kwamba huyu mwanao bwana anaonewa, nani wanamuonea huyu.
Unakumbuka ulikuwa unaumwa nini?
Yaani jikuta tu nakosa saa nyingine.
Aha, unaishiwa nguvu.
Ya, na kuna siku moja nikadondoka kabisa.
Okay.
Basi aliposema kuna watu wanayomuonea wivu nini, asema mwanao kwa sababu anafanya kazi anakununulia wewe nguo. Kwa hiyo anachoongea ni kweli, nilikuwa nampenda mamangu na namnunulia nguo. Swali, kina nani sasa wanayenionea wivu? Yule mganga wa kienyeji akasema ni baba yake na shangazi yake. Lile jambo lilinipa shida sana, na ikatokea kumchukia mzazi wangu, ikatokea kumchukia shangazi yangu. Sitasahau siku hiyo marafiki zangu walikuwa baba yao ni mganga wa kienyeji. Nilienda kuwaomba wanipe sumu. Kwa nini babangu anataka kuniua? Cha ajabu siwezi kujua, wale rafiki zangu walikosa ile sumu. Walipokosa sumu, nikawa natembea na chuki moyoni. Baada ya hapo ndo nikaondoka katika eneo hilo, nikaja huku. Lakini nakuja huku nimekuja na hirizi yangu ya kunilinda,
Ya kukulinda, vijana wanaita bima ya afya.
bima ya afya.
Kwa hiyo sasa jamaa anakueleza habari za Yesu anaokoa, Yesu anaweza, wewe ukipiga hesabu sawa, nimekuelewa, lakini ndo nitoe bima yangu.
Yeah.
Unaona huo ni mtihani kidogo.
Huo ni mtihani.
Ehe, ikaendeleaje?
Yule bwana wakati anaongea na mimi, yeye hajui kama mimi na hirizi. Na akanambia soma Biblia hapo. Na mazingira mimi niliyotokea, tulikuwa sisi washirika wa kawaida au waamini, haturuhusiwi kusoma Biblia.
Aha.
Aliyekuwa anaruhusiwa kusoma Biblia ni kiongozi tu wa kanisa, kwamba wewe ukisoma Biblia utapata kichaa. Kwa mara ya kwanza nakutana na huyu jamaa aliyeokoka, anasema soma Biblia.
Anakuruhusu na wewe usome.
Kwa namna ya usomaji wenyewe Biblia nilikuwa sijui. Nikamuuliza swali, kwa mfano labda ni Mwanzo sura ya kwanza, kuna mistari mle ndani. Akaniambia nikifika moja niseme moja. Akaniambia wewe usiseme moja, wewe soma.
Wewe soma tu.
Basi nikasoma nikasoma nikasoma, akasema ishia hapo hapo. Akaanza kufafanua yale maneno, akasema ni lazima umtegemee, wokovu ni sasa, sio kesho, kesho sio ya kwako. Ule jamaa nikakuta anaongea yale maneno hayaishi, ilibidi nimkubalie yaishe,
Maana sana kupotezea muda.
ananipotezea muda. Nikamwambia nimekubali kuokoka. Kwa hiyo akili yangu mimi nilijua nikimkubalia kwamba nimeokoka ataniombea hapo hapo, hapo ataondoka. Matokeo yake haikuwa hivyo. Nikamwambia kama umekubali kuokoka bwana, kwa vile muda wa ibada umefika, twende ibadani.
Twende ibadani.
Kwa hiyo niliondoka na yule jamaa ni kama kondoo anayepelekwa machinjioni, sielewi chochote. Kwa hiyo nikaingia kwenye ibada hiyo, darasa alilokuwa naabudia zamani zile, kabla kulikuwa na nafasi nadhani wanatoa kipindi wanaita cha ushuhuda, anatoka mmoja baada ya mwingine anashuhudia matendo makuu ya Mungu. Sasa mimi nilikaa nadhani ni kama benchi la nne, ndo mara yangu ya kwanza naangalia mtu wa kwanza akasimama akazungumza maneno hapo ya kumshukuru huyo Mungu.
Anaimba pambio. Akapata mwingine. Sasa nikawaza ikija kwangu nitasema nini? Mimi sijui hizo pambio wanazoziimba wao. Huwa nawaona. Baadaye kulikuwa na mtoto wa mchungaji nimekaa naye karibu. Akasimama akaenda mbele akashuhudia. Sasa kile kitendo cha kushuhudia yule mtoto nikamdharau, nikamwambia hadi mtoto anishinde.
Kwamba yani mimi nimekuwa kilaza kiasi gani?
Basi na mimi nilipofika zamu yangu nikasimama. Niliposimama na mimi ikabidi niseme kwa kukariri yale maneno aliyokuwa anazungumza. Lakini kilikuja kunishinda kuimba pambio.
Okay. Sasa wewe ulishuhudia nini?
Niliposhindwa,
Maana ushuhuda hauna au ilikuwaje?
mimi niliwaambia namshukuru Mungu nimefika hapa. Maana niliona kuna watu wanayetangulia kila mtu anasema namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu hapa nilipofika. Na wewe ukaunga humo.
Na mimi nikaunga humo.
Ila kwenye pambio mambo yakawa magumu.
Kwenye pambio yakawa mambo magumu. Basi ilipoisha huo muda, baadaye nadhani hakuwepo mchungaji siku hiyo. Sasa mimi sikujua hakuwepo mchungaji, mimi najua kila anayepanda pale ni mchungaji. Alipomaliza kuhubiri, nikakuta napelekwa mbele kuombewa au kuongoza sala ya toba. Nilipopiga magoti pale, kanaambia sema Bwana Yesu, nikawa nasema kwa sauti ya chini. Kaja mwingine akasema toa sauti. Ikabidi nitoe sauti, nikamaliza, wakaniombea. Akaniambia bwana ndo umeokoka. Nikamwambia nashukuru nimeokoka. Lakini hirizi ninayo sikuambia.
Uko na hirizi kwenye ibada, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Mwongozo wa sala ya toba, lakini unayo?
Ninayo.
Iko begani, kiunoni au wapi?
Hii nilikuwa natembea nayo kwenye mfuko.
Unaweka hapa mfukoni, ulinzi huo.
Ulinzi, nikibadilisha nguo hii basi na yenyewe inabadilisha. Naweka kwenye mfuko mwingine.
Oh. Sawa. Mtazamaji, tunahitimisha sehemu ya kwanza ya GraceUnderFire tukiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Eliezer Mtenda. Ni sehemu ya kwanza ya kisa chake. Tutaendelea kwenye sehemu ya pili tufahamu. Baada ya kuongozwa sala ya toba, amefanyiwa maombi pale kwamba sasa umeokoka, lakini ana hirizi yake mfukoni. Maisha yaliendeleaje baada ya hapo? Tukutane wiki ijayo kwenye sehemu inayofuata. Naitwa Ebeni Mitimingi.